Vizuri kabisa kwa habari ya hatima ya mwanamke, mwanamke anayemcha Bwana. Ndilo somo ambalo mwangalizi wetu ametufundisha kwa ufupi, lakini katika uzito mkubwa kabisa. Naamini kila mtu amepokea sehemu yake. Mimi binafsi nami nimepokea sehemu yangu. Cha msingi kama alivyosema, endelea kupandisha viwango. Bwana Yesu asifiwe. Ukipandisha viwango na Bwana atakuinua. Basi kwa kusema hivyo, tunaelekea somo la pili ambalo ni IJUE WWK. Najua wengi tunakuja kwenye idara, tunakuja pengine kama tu mazoea kwamba ni idara ambayo iko kanisani, lakini kumbe idara hii ni idara mama ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Maana yake kwamba kanisa linatutegemea. Basi naomba nimkaribishe mnenaji wa somo la pili, IJUE WWK. Yeye atakuja kutupa utaratibu na jinsi ambavyo tutaenda na somo hili la pili. Karibu sana makamu mkurugenzi. Amen.
Haleluya. Haleluya. Wanawake watangazao habari njema, tukiwa tumesimama tunaenda vitani tumekaa. Wanawake watangazao habari njema. Wanawake watangazao habari njema. Jeshi kubwa. Piga makofi na vigelegele na shangwe nyingi kwa Bwana Yesu. Amina. Naomba tuketi na wasalimu kwa jina la Bwana. Amina. Basi niliyesimama mbele yenu kama ambavyo nimetambulishwa na katibu wetu ni makamu mkurugenzi wa idara ya WWK sehemu ya Magomeni. Kwa neema ya Mungu katika kipindi hiki Bwana amenipa nafasi ya kutumika pamoja na wewe mwanamke. Wewe ndio nguzo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba wale washirika wenzangu, walimu wenzangu, tujipange pale. Taomba maiki. Amina. Kama ambavyo amekwisha kuelezea katibu katika utangulizi, tutakwenda kujifunza kwa habari ya IJUE WWK. Vizazi vinabadilika. Wapo wanawake ambao Bwana aliwapaka mafuta wakasimama katika nafasi zao, wakatumika ndani ya idara ya mwanamke, wakapokea mafundisho nao wakaanza kuyapeleka kwa wanawake wadogo, kama ambavyo Biblia inasema wale wanawake wazee wawatie vijana akili. Kwa hiyo kizazi kinaenda kinabadilika. Tupo na kizazi ambacho kwa sehemu kubwa wakati wa sasa wengi hatuijui WWK, kama ambavyo wale wanawake wa miaka ya 50, ya 60, ya 70 waliozaliwa katika nyakati hizo wanaweza wakaielezea vizuri tukaifahamu. Kwa hiyo tunalo ombwe hapo katikati kwamba tunaingia ndani ya idara, tunashiriki kama mwanamke, lakini WWK ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kujifunza kwa habari ya WWK. Nini makusudi yake? Wengine hawajui hata ilianzaje. Wale walioanzishwa walisukumwa na kitu gani? Hayo yote tunatakiwa tujifunze. Wanawake ambao wamekwisha kukomaa katika hilo eneo watupatie maarifa, ili hata watakapokuwa wameketi wamechoka, basi hawa vijana, sisi vijana tuweze kuelewa tunapotumika ndani ya WWK tunatumika kwa malengo gani, kwa makusudi gani, Mungu anatazamia nini kutoka kwetu.
Kanisa linatazamia nini kutoka kwetu? Familia inatazamia nini kutoka kwetu? Jamii inatazamia nini kutoka kwetu? Taifa linatazamia nini kutoka kwetu? Kanisa la nchi linatazamia nini kutoka kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tutakwenda kupata kwa ufupi hayo mafundisho siku ya leo. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chama chetu cha wanawake tunayo makusudi, tunao mwongozo ambao unatuongoza katika utumishi wetu. Haleluya. Tunao mwongozo ambao unatuongoza katika utumishi wetu, na yako makusudi ambayo Mungu anakusudia wanawake tupate kuyatimiza katika utumishi wetu. Na kusudi, tuna makusudi 6. Na kusudi la kwanza linamtaka mwanamke kuiletea baraka nyumba yake. Kusudi la kwanza linatutaka sisi wanawake kuletea baraka nyumba yetu, kuletea baraka nyumba yako. Unaileteaje baraka nyumba yako mwanamke? Unailetea baraka nyumba yako kwa kuiombea nyumba yako, kuwaombea watoto wako, kumwombea mume wako, kuhakikisha kwamba nyumba yako inakuwa salama. Katika Biblia tunaangalia katika ile Samueli wa kwanza, yuko mwanamke mwenzetu Hana. Alikuwa na shida ambayo yeye aliiona katika maisha yake. Japokuwa mume wake hakuona kuwa ni tatizo, lakini Hana aliona ni tatizo. Huyu mwanamke alimuomba Mungu, alimlilia Mungu, alimlingana Bwana, Bwana akamtokea, Bwana akaonekana, akajibu hitaji lake, akaleta baraka ya mtoto Samueli. Haleluya! Kwa hiyo baraka, mwanamke unailetea baraka nyumba yako kwa kuiombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamwangalia mwanamke mwingine Abigaili, ambaye mwanamume wake alikuwa, Biblia inasema hafai, ni mpumbavu. Yawezekana una mwanaume kama huyo, lakini Biblia inasema Abigaili alikuwa mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye busara. Hakukubali nyumba yake iangamie, akaiokoa nyumba yake kwa sababu alikuwa na hekima, alikuwa na busara. Kwa hiyo mwanamke, unaweza kuiokoa nyumba yako, unaweza kuokoa mume wako, unaweza kuokoa watoto wako, unaweza kuleta amani katika familia yako. Haleluya. Kwa kusudi la mwanamke ni kuleta ukombozi, ni kuleta amani, kuleta mafanikio, kuiombea nyumba yako, kuhakikisha nyumba yako ina amani, nyumba yako ina baraka, vitu vinazaliwa kwenye nyumba yako, vitu vinaonekana kwa maombi yako. Unaweza mwanamke kuleta baraka. Zalisha vitu kwenye nyumba yako, ponya nyumba yako, ponya maisha yako, kama wanawake hawa wanavyomlilia Mungu kwa ajili ya familia zao. Mungu awabariki.
Ehe, mjui leo ni chama?
Kwanza kinaanza saa ngapi kwani?
Hujui?
Nimesahau, ni leo kwani?
Ni leo, kuna chama leo.
Jamani, siku zinaenda haraka.
Mimi nina kazi nyingi, sijui kama nitahudhuria. Ila kunakuwa na mambo mazuri kule.
Yani kuna uondo kule, ukifuatilia unafaidika kama mwanamke.
Sisi tujitahidi tufike tu.
Twende. Kwani nyinyi mnakielewa chama siku hizi?
Ukikaa kwa makini unakielewa, ni kizuri.
Mimi kama sikielewi siku hizi.
Nimechelewa.
Mwenyewe nafikiria kama vile wanaeleweka, vile hawaeleweki.
Natakiwa muda huu nikafanye usafi, nyumba ya Mungu ipendeze. Muda umeenda kweli.
Maana unakielewa?
Ni kuwa makini lakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnaendeleaje wapendwa?
Tunashukuru Mungu.
Jamani, mbona kama hamjajiandaa leo siku yetu ya chama leo?
Kwani kinaanza saa ngapi kiongozi?
Saa 10:30, muda ndo huu mimi naenda.
Vipi mnaenda?
Jitahidini sana mfike.
Sawa, tangulia kiongozi, tunakuja.
Jitahidini.
Jamani tunaenda au hatuendi?
Tunaenda.
Nimechelewa.
Muda mwingine kunakuwa na mafundisho mazuri.
Amen.
Tujitahidi basi twendeni.
Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi tufungue kwa maombi kwa ajili ya kipindi chetu. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kipindi hiki, tunaomba uanze nasi. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo.
Amen.
Tutajifunza makusudi ya chama cha WWK.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama WWK tunapaswa kuliletea kanisa baraka. Tukiwa kama wanawake tunapaswa kuliletea kanisa baraka. Kwa namna gani basi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke anapaswa kuliletea kanisa baraka katika mambo mengi. Ndani ya nyumba ya Mungu unapaswa kusimama na maombi, kuliombea kanisa, kuombea chama na kusimama kwenye maombi kuombea kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia tunapaswa kuliletea kanisa baraka kwa kufanya usafi, kutunza kanisa, kutunza mazingira ya nyumba ya Mungu. Unapofika unakuta mazingira ni machafu, unapaswa kutafuta maji, tafuta mopa, fanya usafi, mazingira ya nyumba ya Mungu yakae safi. Lakini pia unapaswa kuangalia nyumba ya Mungu ina mapungufu gani, kuna uhitaji gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uangalie kuna uhitaji gani, uende uchukue pesa. Kama unaona kuna uhitaji wa mapambo, chukua pesa, nunua mapambo, pamba nyumba ya Mungu ipendeze. Angalia kuna uhitaji wa viti, viti ni vichache. Nenda chukua pesa, nunua viti, nenda kapange kwenye nyumba ya Mungu ipendeze. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukifanya hivyo utakuwa mwanamke uliyeliletea kanisa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, tunatawanyika sasa, tunaomba ututangulie. Amen. Mungu awabariki.
Amen. Amina.
Amen.
Jumanne ijayo tuwahi. Kumbe mambo ni mazuri.
Yaani mimi nitakuwa wa kwanza, I say.
Tutawahi.
Kuna uondo huku.
Kwa kweli.
I say. Kuiletea nyumba baraka. Mimi nitajitahidi nije na vitu.
Na mimi nitajitahidi mapema sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe dada Emi.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe dada Emi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe Joyce.
Amina, nimefurahi sana kukuona leo.
Asante.
Hivi unajua kwamba tunaendaga tu kwa mama afu mimi sijui tunaenda kujifunza nini? Maana vile vitu vinavyofundishwa si kama vya kanisani tu.
Yaani kwa kweli inabidi tutafute mama ambaye ni mwana mama wa hakika atuelekeze atupasayo.
Sawa, mimi kuna mama nampenda sana pale kanisani kwetu. Itabidi leo akija tu atueleze nini kusudi la sisi wanawake kukutana siku ya chama.
Hakika na yeye huyu hapa amefika.
Mama, shikamoo. Amina mama.
Amen. Bwana asifiwe binti yangu. Mungu awabariki kwa kuwahi kwenye chama.
Amina, Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Amina.
Mungu awabariki sana. Hivi binti zangu, mnafahamu kusudi la kuja kwenye chama, kusudi letu la tatu?
Hapana mama, nilikuwa nakusubiria ili nikuulize hicho kitu.
Kusudi letu la tatu ni kumletea mchungaji wetu baraka. Mchungaji wetu ameaminiwa na Mungu, amewekwa ili kututumikia sisi. Amewekwa pale na Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo sisi tupo pale kwa ajili ya kutumika pamoja na mchungaji. Kwa hiyo wanangu, watumishi wa Mungu, mabinti wazuri ambao mnakuja kwenye chama, mtajua mengi kuhusu chama. Lakini leo nataka niwaambie kusudi la tatu, dhumuni la tatu la chama chetu katika mwongozo wetu wa wanawake ni kuiletea nyumba ya mchungaji wetu baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo kusudi letu la tatu, kuiletea nyumba ya mchungaji baraka. Tukiangalia katika kitabu kile cha Wafalme mlango wa 4, Wafalme mlango wa 4, tunamuona mwanamke mwenzetu pale, yule Mshunami. Yule Mshunami alikuwa na wazo la kufanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu. Na tunaona baraka nyingi za Mungu ziliachiliwa kwenye ile nyumba kwa sababu yule mwanamke alikuwa na maono, alikuwa na jicho la kuona ya kwamba nyumba ya mchungaji, nyumba ya mtumishi inataka nini. Mwanamke uwe na jicho la kuona. Mchungaji wangu anahitaji nini? Kuna shida gani pale kwa mchungaji? Ndipo Uweze kwenda kwa mchungaji kutimiza kusudi letu la chama la tatu la kumletea baraka mchungaji wetu, ni pamoja na kumwombea, kuwabariki kwa vitu ulivyo navyo, kutenda mema, kumheshimu mchungaji. Mabinti zangu, wachungaji wetu ni watumishi wa Mungu ambao wamewekwa na Mungu ili kutuongoza sisi kuiona mbingu. Kwa hiyo tunapaswa kuwaheshimu. Biblia inasema tuwaheshimu, lakini tuende na mali zetu na vitu vyetu. Unanunua kitu unaenda nacho kwa mchungaji, unanunua kitu unaenda nacho kwa mchungaji, unabeba kitu unaenda nacho kwa mchungaji. Twendeni kwa mchungaji jamani, twende kwa ajili ya kuiletea nyumba ya mchungaji, mchungaji wetu baraka. Tunaenda kwa ajili ya kumletea mchungaji wetu baraka. Ni lazima mchungaji wetu aishi kwa furaha, aweze kutuombea. Yule mwanamke Mshunami aliombewa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mchungaji afike mahali aseme, nimtendee nini huyu mwanamke wa Magomeni, wa section ya Magomeni, wa kanisa la Makoka, nimtendee nini? Mwanamke una haja gani? Nikutendee nini? Twende kwa nyumba ya mchungaji. Mchungaji, Mungu akubariki. Asante mchungaji kwa utumishi wako. Asante kwa utumishi wako mama, tunakushukuru. Asante mchungaji, asante mama kwa utumishi wako. Asante mama, Mungu awabariki.
Amen.
Yaani hapa na kazi nyingi sana za kufanya kama mwanamke, kulitimiza kusudi la nne, kukiletea kijiji au mtaa baraka. Natakiwa niorozeshe majina ya wote ambao hawajaokoka. Hivi nimeorozesha wangapi? Mama Kilonzo, Mama Mwenzegule, sijamuombea mama Tatu mimi jamani, natakiwa nimuombea aokoke. Lakini pia ninapaswa kuwaona wajane, kuwaona yatima. Jamani, natakiwa kutimiza ili kusudi la nne. Bado sijafanya kitu. Sijatoa mchango wa injili mimi, Mungu wangu, sijatoa mchango. Natakiwa nitoe mchango wa injili ili kazi ya Mungu iende mbele. Watu wa mtaa wangu wahubiriwe, watu wa mtaa wangu wamjue Yesu. Mimi kama mwanamke wa WWK ninapaswa kutoa mchango, ninapaswa kushiriki, ninapaswa kuombea ili kazi ya Mungu ya injili izidi kusonga mbele. Nimefanya nini mimi? Mungu wangu, sijawa ushuhuda mzuri. Nilimjibu vibaya mama Tatu, nilimjibu vibaya mama Kilonzo. Mungu nisaidie. Ninapaswa kuomba toba juu ya yote, lakini siishie hapo. Ninapaswa kwenda kumwomba msamaha ili nilinde ushuhuda. Linda ushuhuda mwanamke, mwanamke wa WWK, linda ushuhuda mtaani mwako, linda ushuhuda mtaani mwako. Haleluya. Usiache kuwaona yatima, usiache kuwaona yatima, ila usione aibu kushuhudia. Shuhudia popote, iwe gengeni, iwe kazini kwako, mtaje Yesu. Mtaje Yesu. Usione aibu kumtaja Yesu. Uhubiri jina la Yesu mtaani mwako. Utakayekutana naye mshuhudie. Usipate aibu mwanamke wa WWK. Ni kusudi letu namba 4, inatupaswa tufanye.
Wapenzi, wapendwa, mnakumbuka leo ni siku gani? Leo ni Jumanne, tuwahi haraka.
Jumanne, tuwahi kufanya usafi.
Kuna utamu huku.
Tuwahi.
Mwanamke ukimpenda Yesu.
Kusudi namba 2 kutunza kanisa jamani.
Tuwahi tufanye kabisa usafi.
Amen.
Shoga yangu. Wewe Mama Joeli. Hivi nikwambie kitu. Uchaguzi wa mwaka huu unauonaje?
Niambie shoga. Yani
mimi sijawahi, yani siwezi kumwangalia, simwangalii mbunge wala rais, simuoni hata kumchagua wala hata siendi.
Yani kiukweli hata mimi nikwambie, sielewi nimchague rais gani, sielewi nimchague mbunge gani wala diwani gani. Kwa hiyo hapa mimi nachokiona, siendi kupiga kura wala nini. Nitakaa tu nyumbani, nitaachia wengine wataenda kupiga kura, atakayepita ni yeye, sielewi chochote kwa kweli.
Yaani Mama Joeli, acha.
Mimi hata sielewi nikamchague kiongozi gani. Maana rais simuoni, mbunge simuoni.
Mimi mwenyewe simuoni, simuoni tu shoga yangu, yani hata sielewi.
Yaani nashindwa kuelewa. Kula yangu bora tu nikae nayo mwenyewe.
Kwa kweli. Yaani bora tu nikae naye mwenyewe. Afadhali amekuja Mama Sara. Bwana Yesu asifiwe.
Ehe, habari zenu?
Jamani, tunapoendelea kumsubiri kiongozi tuendelee
Amina za uzima.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
na ibada yetu.
Ehe.
Kiongozi atatukuta.
Yaani hata tumekuona utusaidie mjadala. Wenzio hata hatuelewi. Hivi tukienda kule kupiga kura, tumchague nani, rais gani, mbunge gani? Hatuelewi, tusaidie.
Hilo ni jambo dogo sana. Yaani hilo kwa Mungu ni jambo dogo sana. Tunapaswa kumwomba Mungu na kusimama kwenye maombi ili Mungu atusaidie kujua kiongozi sahihi ambaye atasimamia nchi kwa haki.
Kivipi?
Hilo ni jambo ambalo tunapaswa tu kumwambia Mungu, sio kuumiza akili zetu. Mungu ndo anayejua kiongozi sahihi ni yupi. Mungu ndo anayejua atatupa kiongozi yupi atakayesimamia nchi. Kwa hiyo nawaalika kanisani kwetu, twendeni tukamwombe Mungu ili Mungu atusaidie kwa habari ya uchaguzi wa mwaka huu.
We, kwani ukienda kanisani unampata kiongozi mzuri?
Kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu ndiye anayetusaidia kumpata huyo kiongozi, na si kwa akili zetu wala si kwa fahamu zetu. Ndio maana ninawasihi twendeni tukamwombe Mungu.
Aha. Ndio.
Basi tushoga yangu, inabidi tuende naye.
Eti tunaenda.
Wewe unaonaje maisha yake kwanza?
Hey, lakini ametushauri vizuri, ameongea maneno ya Mungu.
Ana maisha mazuri wewe.
Huyo anaonekana huyo ameokoka vizuri, huyu jamani.
Hata tunapokaa naye mtaani yuko vizuri
Ana furaha sana kwenye ndoa yake alafu. Yaani mpaka mimi natamani twende tu tukajifunze, yamkini sisi tutapata la kutusaidia katika ndoa zetu sisi, maana kila siku ndoa zetu matatizo jamani.
sana. Sana.
Twende tu tukajifunze.
Kabisa. Umeona?
Kuna kama wewe Bwana wa mbinguni, hakuna. Tufungue kipindi chetu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakualika tunapoanza kipindi chetu, uwe nasi kwa jina la Yesu, amen. Karibu kiongozi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza kabisa nampenda kumshukuru Mungu kwa kutusaidia leo tumepata wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Amina.
Wageni wangu wazuri, pungeni mkono.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wageni wangu wazuri leo washuhudia habari za kumwomba Mungu na kumwamini Mungu. Mmefika kanisani, nimefurahi kuwaona. Mungu awabariki sana.
Amina. Asante.
Amen.
Basi leo katika kipindi chetu tutakumbushana kwa habari ya kusudi la WWK. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuliletea taifa na ulimwengu baraka. Sisi kama WWK tunapaswa kuliletea taifa na ulimwengu baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kusimama kwenye maombi na kuliombea taifa letu, tunapaswa kuombea ulimwengu, lakini pia tunapaswa kuombea viongozi wetu wa TAG nchi nzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni lazima tusimame kwenye maombi tuombee viongozi wetu, lakini pia tumuombe Mungu kwa habari ya uongozi ambao tunategemea kufanya uchaguzi mwaka huu.
Amen.
Mungu atupe viongozi bora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapaswa kuombea vyuo vya Biblia.
Amen.
Tunapaswa kusimama kwenye maombi kuombea vyuo vya Biblia, kuwaombea wanavyuo, kuwategemeza wanavyuo. Tunapoona wanatamani kusoma, tuwashike mkono, tuwasapoti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunapaswa kwenda kuangalia wana mahitaji gani.
Amina.
Tunafika kule tunaangalia kama WWK, tunaangalia mazingira yamekaeje. Tukiona kuna mapungufu tunaweza kusimama na kuwasaidia. Mapungufu yaliyopo sisi tunasimama. Kama kuna upungufu wa majoho au kama kuna upungufu wa mapambo, kuna uchafu, tunapaswa kufanya usafi na kuwasaidia wale wanavyo katika kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tukifanya hivyo tutakuwa tumewaletea kanisa baraka, lakini pia tutakuwa tumeuletea ulimwengu baraka na taifa kwa ujumla.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Mama fulani, ibada ile umeiona?
Ai, kwa kweli nimeielewa.
WWK iko vizuri.
Hivyo kumbe
Amen.
ukiokoka,
Ukiokoka kuna raha bwana.
kweli kuna vitu kumbe utakiwa ufanye, kumbe hutaki tu kukaa.
Na ukihudhuria kwenye ibada ya mama kama hivyo unafaidika.
Ndio.
Tulikuwa hatujui bwana.
Kumbe hatutaki kukaa kimya. Kumbe kuna vitu vya kufanya, kuna majukumu tulikuwa hatujui. Ni tuanza kuja.
Kabisa. Kabisa.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaona wingu na uwepo mahali hapa. Basi wanawake, Wanawake watumishi wa Bwana, kusudi letu la sita ni kutekeleza mpango mkakati wa taifa. Taifa linaanzia kwenye ngazi ya tawi. Ndio wewe unayeweza kutimiza mpango mkakati wa taifa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umetoa mchango wa sikukuu? Je, umechangia michango ya section? Je, umehudhuria makongamano ya simu ya jimbo? Umeenda Dodoma wewe? Umepanda SGR hapa? Haleluya.
Amen.
Amen.
Umisheni unakuhitaji.
Amen.
Amen.
Kuna Kabuku, tuna Faraja, tuna shule yetu ya Ebeneza. Ni mpango mkakati wa taifa kama kanisa la TAG. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtie moyo mwenyekiti wako. Mtie moyo mwenyekiti wako wa mahali pamoja. Mtie moyo mwenyekiti wako wa section. Mtie moyo mwenyekiti wako wa jimbo. Mtie moyo mwenyekiti wako wa taifa ili kuweza kutimiza mpango mkakati wote wa taifa katika kanisa letu zuri la TAG. Haleluya. Tupo
Amen.
Amen.
tayari?
Amen.
Amen.
Naomba makofi mengi sana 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 kwa wanawake, walimu wenzangu wa somo hili la IJUE WWK. Bwana Yesu asifiwe. Tumepokea kitu. Tumepokea kitu. Hebu mpigie tena Bwana makofi aliyewawezesha. Pigie tena Bwana makofi, makofi mengi sana. Amen. Kama walimu wenzangu walivyotangulia na kutoa utangulizi wa somo letu zuri, takwenda kuweka mkazo katika maeneo machache. Somo letu la IJUE WWK ni kubwa, ni pana. Tulipokuwa Dodoma, mkurugenzi wetu alituambia kitabu hiki kina utajiri mwingi sana. Na nakumbuka siku moja mkurugenzi wetu wa jimbo Mama Masembo alituambia kitabu hiki unaweza ukakifundisha hata mwaka na usikimalize, kwa sababu kila kipengele kinaweza kikakufanya wewe kiongozi ambaye umesimama ukifundisha kwa habari ya WWK kutumia hata wiki mbili ukieleza kipengele hicho. Sasa tunao wajibu wa kufahamu WWK ni nini, wa kujua makusudi ya WWK ni nini na kutekeleza yale ambayo tumeelezwa kupitia kitabu hiki. Tunapozungumzia IJUE WWK, tunazungumzia chuo ambacho kilianzishwa mwaka 1925 na mwanzilishi wake alikuwa ni Mama Etta Calhoun. Huyu mama alikuwa ni Mmarekani. Alipata wito na msukumo wa kuifanya kazi ya kimishonari na kuufikia ulimwengu kwa njia ya Injili, kumtangaza Kristo. Mwanamke huyo aliwakusanya wanawake, akaweka mahali pamoja, akauza maono yake katika uongozi wa Assemblies of God, wakayakubali, wakamruhusu kuanzisha hicho chombo ambacho kitakuwa kinawakusanya wanawake pamoja. Na kwa neema ya Mungu kusudi hilo lilitimilika. Wanawake wakiwa na shabaha ya kueneza Injili kwa kuwasaidia wachungaji, kutegemeza makanisa yao, kuwafikia wasiofikiwa, kuwafikia wahitaji, wakapata sapoti kutoka kanisa kuu ambalo ni Assemblies of God. Hapa Tanzania idara hii kwa mara ya kwanza ilianzishwa mwaka 1965 na missionary Mary Begg. Huyu mama alikuwa anafanya kazi na kanisa la AG Taifa akiwa kama missionary. Alipata nafasi ya kuleta yale maono na yakapokelewa. Kwa kuwa tayari Tanzania ilikuwa mwanachama wa Assemblies of God, basi akaingizwa katika mpango. Kwa hiyo tunapozungumzia idara ya WWK, yani wanawake watumishi wa Kristo, tunazungumzia chombo ambacho kinawaleta wanawake pamoja wanaoamini misingi ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tunazungumzia chombo kinachohusika kupanga na kusimamia huduma za wanawake ngazi zote za kanisa, yani kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya sehemu, ngazi ya jimbo na ngazi ya taifa katika kanisa letu la Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia chombo kinachowaleta wanawake pamoja na kuwaelimisha juu ya ushiriki wao katika kutekeleza mipango mbalimbali ya kanisa kama inavyoletwa kwetu na mbeba maono ambaye ni askofu mkuu. Inashushwa ngazi ya jimbo, inashushwa ngazi ya sehemu, inashushwa ngazi ya tawi. Sisi wanawake tunapata nafasi ya kushiriki, tunapata nafasi ya kutoa michango yetu ya mawazo, tunapata nafasi ya kutoa michango yetu ya mali, tunapata nafasi ya kutoa michango yetu ya ujuzi, vipawa na karama ambavyo Bwana ametupa katika kuliletea kanisa baraka, katika kumtangaza Kristo, katika kuleta baraka katika familia zetu, katika kuleta baraka katika jamii zetu, katika kuleta baraka katika nyumba ya mchungaji, katika kuleta baraka katika kila maeneo ambayo Bwana anatupa kuwa. Na hiki ndi chombo ambacho kinatushepu, kinatutengeneza. Hatujakamilika. Tunapokutana ndani ya WWK, tunakutana na wanawake watu wazima ambao Bwana amewapa hekima, Bwana amewapa maarifa ya kwenda pamoja na wanawake vijana, wakitushauri, wakiturekebisha. Hapa tunapaswa kupita, hapa hatupasi kupita, njia gani tuiendee? Hiki ndicho chombo kinachotupika. Piga makofi. Hiki ndicho chombo kinachotushepu. Tunayo makando kando mengi ambayo hayawezi kuisha kwa siku moja, lakini kwa kadri tunavyojiungamanisha ndani ya WWK tunapata mafundisho kupitia viongozi ambayo Bwana amewaweka juu yetu. Wamepakwa mafuta kwa ajili yetu, wanatuelekeza. Tunapopata maelekezo yale, kidogo kidogo tunaendelea kubadilika, kidogo kidogo tunaendelea kufaa, kidogo kidogo tunaendelea kuwa bora, kidogo kidogo tunaendelea kujengeka, kidogo kidogo tunaendelea kuwa wanawake majasiri, wanawake hodari katika kuihubiri Injili ya Bwana na kuwaleta wengine kwa Yesu, kwa kuishi maisha ya ushuhuda, kwa kuishi maisha ya kumpendeza Kristo na kwa kutimiza yale ambayo tunapaswa kutenda kama wanawake. Haleluya. Hivyo basi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunashiriki ipasavyo katika idara. Yapo mambo mengi mazuri ya kujifunza ambayo kwayo tunapata ufahamu jinsi gani kama mwanamke tusimame katika nafasi zetu. Tupo wanandoa ambao ni wanandoa wachanga. Ndani ya WWK ndipo tunapata mafundisho kutoka kwa wamama wazoefu.
Bwana Yesu asifiwe. Tupo wanawake ambao hatujui tufanye nini. Ndani ya WWK tutafundishwa jinsi ya kujitambua. Tunayo kila sababu ya kuipenda idara ya WWK. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo basi WWK katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ndicho chombo cha kumtengeneza mwanamke bora ambaye ni wewe. Ndicho chombo cha kumtengeneza mwanamke jasiri. Ndicho chombo cha kumtengeneza mwanamke shupavu, shujaa, aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu ili kuleta uamsho katika familia yake kwa njia ya maombi. Tumeona kusudi la kwanza, ombea nyumba yako, ombea watoto wako, ombea watu wa ndani ya nyumba yako, waelekeze kutembea katika misingi ya utakatifu. Ombea mume wako, mtie moyo, shiriki katika kuleta baraka. Haya mafundisho tunayapata ndani ya WWK. Ndicho chombo cha kuleta uamsho ndani ya kanisa, kuleta uamsho kwa taifa na kusababisha mageuzi katika jamii inayotuzunguka. Ni chombo ambacho kinatujenga kumtangaza Kristo kwa ushuhuda wa maisha yetu. Tunapokusanyika, lazima kama kuna kitu ambacho si kizuri ndani yangu, nitatamani kuwa kama mwingine yule mwanamke ninayekuwa naye ndani ya WWK. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tutakapokuwa tuko peke yetu, hatushiriki, hatujihusishi, huwezi kuelewa, huwezi kupata utajiri huu mwingi ambao tunaupata ndani ya WWK. Kwa hiyo nakuhimiza mwanamke na kuhamasisha, ipende WWK. Haleluya. Haleluya. Kauli mbiu ya idara inasema, wengine hatuifahamu, lakini kauli mbiu ya idara inatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 68 na ule mstari wa 11. Kwa hiyo tunaposema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa, hiyo ndiyo kauli mbiu ya idara. Iseme unapokuwa kwenye chama, kiongozi hamasisha wanawake wasijione kwamba ni dhaifu, wajione kwamba Bwana amewaamini kutangaza habari za ufalme katika kila eneo ambalo Bwana atawapa nafasi ya kuwepo. Haleluya. Tunalo andiko la idara. Andiko la idara linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 10a ambalo linasema, lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Sisi kama jeshi kubwa, Mungu anatutaka kupitia andiko la idara kwamba jambo lolote ambalo tutapata kulifanya, tutoe akili, uwezo, ujuzi, vipawa, karama ambavyo Bwana ameweka ndani yangu, likafanyike kwa ubora na ustadi, ili liweze kuleta matokeo katika eneo linalotuzunguka. Iwe ni ndani ya familia, iwe ni ndani ya kanisa,